Asifiwe. Haleluya. Karibu tena katika siku nyingine njema ya kipekee ya utukufu ambayo tunakwenda kujifunza kutoka kwa UtenziwaUhakika wa siku ya leo. Na leo ni siku ya Jumapili tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambao unasema kuwa na ufahamu wa uwezo wako katika Kristo. Kuwa na ufahamu wa uwezo wako katika Kristo. Andiko la ufunguzi kutoka katika Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 5 ambayo inasema, si kwamba tutosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Mchungaji anaanza kusema katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7 inasema, lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uweza iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Haleluya. Vyombo vya udongo anazungumzia ni hii tulionayo. Haleluya. Kumbuka imeumbwa kwa udongo, sio? Yeye anasema nguvu itendayo kazi ndani yako ni ya umungu. Haihusiani kwa namna yoyote ile na jinsi ulivyo hodari kimwili au ulivyo na akili nyingi. Sababu ya wewe kuweza kufanya kitu chochote, kuwa vyovyote vile utakavyo na kufanikiwa katika jambo lolote lile unalotenda, ni kwa uwezo wa Kristo ulio ndani yako. Yaani yeye ndiye nguvu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii inamaanisha au mtazamo huu, kama umezaliwa mara ya pili, jua kuna nguvu iliyoko ndani yako ambayo ni zaidi ya ufahamu wako, ubora wako wa akili na uwezo wako wa kupambanua mambo na kuelewa mambo. Kuna nguvu ya Kristo iliyoko ndani yako. Soma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Na maana Mungu ndiye anayekupa wazo, lakini pia anakupa uwezo wa kutimiza lile wazo ambalo ameweka ndani ya moyo wako. Anasema kwa hiyo pindi mazingira yanapoweka uhitaji au hitaji juu yako, usiseme sina hakika kama inaweza kulitenda hili. Hata kama ni jambo ambalo kwa namna ya asili ya kibinadamu unaona kuwa huna uwezo wa kulitenda. Lakini kumbuka, wewe ni zaidi ya mwanadamu. Wewe umezaliwa mara pili, Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Kwa anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu unaweza mambo yote. Kuwa na ufahamu wa kweli hii. Daima tamka, ninayaweza mambo yote kwa njia ya Kristo anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Kristo ndani yako ni nguvu zako kwa ajili ya mafanikio katika jambo liwalo lolote lile, na uthibitisho wako wa ushindi dhidi ya kila aina ya upinzani. Kwa hiyo Kristo aliyoko ndani yako ndio uthibitisho, ndio ule tunasema, ndio ile egemeo lako. Haijalishi upinzani unaopitia au changamoto ulionayo, kama Kristo yuko ndani yako una uhakika wa kushinda. Kristo ndani yako ni kila kitu. Haleluya. Kwa maana ukiwa naye yeye umekamilika. Ukiwa naye yeye kila msaada unahitaji uko ndani, sio nje. Anasema uwepo wake ndani yako unakufanya wewe kuwa mtu mwenye uwezo wa ajabu. Anakuimarisha kwa nguvu na kwa uweza katika utu wako wa ndani. Hilo lina maana kwamba hakuna tena udhaifu katika maisha yako. Ukielewa hili, maisha yako yanachukua sura mpya. Mtazamo wako, namna unavyojiona, namna unavyozungumza kuhusiana na wewe inabadilika kabisa. Anasema kabla hujampokea Roho Mtakatifu, yawezekana ulikuwa dhaifu na mwoga na mwenye kuvunjika moyo kirahisi, lakini sasa umeuishwa kutoka ndani kwa uwezo wake wa kiungu. Kwa maana kwamba umefanywa upya, una mtazamo mpya, una uwezo mpya, una fikra tofauti. Wewe ni jasiri na mwenye ushujaa mwingi, hodari katika imani na mwenye nguvu dhidi ya majanga. Haleluya. Kuwa na ufahamu huu, ajitambue kuwa hauko peke yako. Katika waraka kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 inasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haijalishi ni changamoto ya namna gani unaweza kuwa unapitia katika maisha yako. Kwa sababu anasema haijalishi changamoto unayopitia katika maisha yako sasa hivi, unaweza kuzitafuna hizo changamoto. Unaweza Una uweza wa Kristo ndani yako kukabiliana na chochote kile kinachokujia na kushinda. Pindi unapokuwa unakumbana na changamoto, haupaswi kutegemea au kutumainia uwezo wako wa kibinadamu. Haleluya. Bali unapaswa kutumainia uzima wa Kristo ulioko ndani yako. Hii ni namna mpya ya fikra na mtazamo ya tofauti kabisa. Kwa badala ya kutumainia uwezo wako binadamu, badala ya kutumainia uwezo wako kimwili, tumainia nguvu ya Kristo iliyoko ndani yako inayofanya kazi. Hiyo ndio yenye ushindi ambao ni endelevu. Hiyo ndio itakupa tumaini na ujasiri wa kuvuka ile jambo. Mimi anamalizia kusema, fanya maamuzi ya kuishi katika ushindi kila siku na kufanya mambo makuu kwa ajili ya Bwana, kwa maana amekukirimia uweza huo wa Kristo. Kwa hiyo mtume anasisitiza kwamba amua kuishi katika ushindi huu kila siku. Amua kuishi katika ufahamu huu kila siku. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka somo la leo linasema kuwa na ufahamu wa uweza wa Kristo. Inasema kuwa na ufahamu wa uweza wako katika Kristo. Ina maana sisi katika Kristo tunao uweza, tunao nguvu ambayo ni ya tofauti, ambayo ni ya pekee. Naomba tufanye ukiri huu kwa pamoja. Sasa utoshelevu wangu ni wa Mungu ambaye amenipa uwezo mkubwa na ujuzi wa kushangaza ili kuniwezesha kufanya jukumu liwalo lolote lile. Haleluya. Yeye ndiye atendaye kazi ndani yangu, kutaka kwangu na kutenda kwangu, katika kulitimiza kusudi lake jema. Hivyo ninaweza mambo yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Basi unaweza ukasoma zaidi katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 20, Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Ukipata ile tafsiri ya Amplified katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 itakuwa nzuri zaidi. Lakini pia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari somo hili kwamba uwe na ufahamu wa uweza wako katika Kristo. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Mungu akubariki sana. Amen.